Katika wageni wetu ambapo leo hii mpenzi mtazamaji tumepata ugeni kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira Zanzibar, ambaye huyu ni mkurugenzi mkuu Sheha Mjaja Juma. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Juma Bakari maarufu JB, nimeambiwa hapa. Huyu ni mkurugenzi wa idara ya mazingira Zanzibar. Karibuni nyote.
Asante.
Kubwa sana mpenzi mtazamaji, na leo tutakalolizungumza ni kuanzishwa kwa sheria ya mazingira ya 2015. Mtazamaji, sheria imeundwa kutokana labda na sababu za hapa na pale, watazungumza wenyewe kwa sababu ilikuwa ikitumika sheria 1996. Na tuanze tu sheria ya mazingira 2015 labda inasemaje, lakini kabla ya yote hayo tuanze kwanza kwa Sheha Mjaja atuambie kwanza nini mazingira, mazingira yanaitwaje, mazingira yanasemaje, kwa sababu mazingira lina upana mkubwa sana. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, na naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kutualika katika kipindi hichi. Maana mazingira ni pana sana, lakini kwa maana halisi ni kila kitu kilichomo duniani ambacho kinamzunguka mwanadamu pamoja na maliasili zake na mahusiano ya maliasili hizo. Mwanadamu anazungukwa na vitu mbalimbali ambavyo vinamsaidia katika maisha yake. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviona kwa macho, lakini kuna vitu ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho. Sasa na kila kimoja kinamtegemea chengine. Udongo unategemea wadudu wasionekana, udongo unategemea na miti, miti tunategemea sisi. Kwa hivyo hiyo ndo maana mazingira, kila kitu ambacho kinamzunguka mwanadamu na mahusiano yao ya vitu hivyo, ili kuweza kumwezesha mwanadamu kuweza kuishi.
Labda tuambie sheria ya mazingira 2015 inasemaje, ambayo ndio theme kuu ya leo tutakayozungumza.
Ya pengine kabla hatujaanza kwenda kuelezea nini hasa kimo kwenye sheria ya mazingira, lakini tuelezee tu sababu zipi ambazo zimepelekea sheria hiyo kufanyiwa marekebisho. Sote tunafahamu kuwa mwaka 1996 Zanzibar ilitayarisha sheria ya mazingira ambayo ilitokana na kuanzishwa kwa sera ya mazingira ambayo ilizinduliwa rasmi mwaka 1992. Na sheria hiyo imetuwezesha kufikia katika hali halisi ya uhifadhi wa mazingira ambayo tulionao. Ndio maana tunaona tuna hifadhi za mazingira baharini na hifadhi za mazingira katika maeneo ya nchi kavu. Sasa kuna sababu mbalimbali ambazo zilipelekea sheria hiyo kufanyiwa mabadiliko. Moja ni kutokana na upungufu wa vifungu viliomo katika sheria ile ya 99. Kulikuwa na vifungu ambavyo huwezi kuvitekeleza kwa sababu vilikuwa havina adhabu. Lakini la pili, tumefanya marekebisho ya sera ya mazingira ambayo ya 92 tumerekebisha na tukazindua sera mpya ya mazingira mwaka 2013. Sera hiyo inatoa au inaelezea hoja za kimazingira zilizopo leo, lakini pia inaelezea hoja za mazingira zinazokuja siku zijazo. Kwa hivyo ili hoja zile au sera ile itekelezwe, basi kulikuwa na haja ya kufanya marekebisho ya sera hiyo ya mazingira. Lakini la tatu ni suala hili la mabadiliko ya tabia nchi ambalo ni suala kubwa linalokumba dunia hivi sasa, na kwa sababu Zanzibar ni visiwa na si pia tunaathiriwa zaidi na suala hili la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo kwa namna yote ile lazima suala lile lilikuwa lazima lizingatiwe kwenye sheria ya mazingira ambayo sheria ya 96 haikuweza kuzingatia hilo. Lakini la muhimu ni uchafuzi na uharibifu wa mazingira uliopo. Uchafuzi huu na uharibifu huu ulihitaji mwongozo mpya wa kisera, lakini pia ulihitaji mwongozo mpya wa kitaasisi, na ndio maana ikaonekana ni vyema basi au ni lazima tuweze kufanya mabadiliko ya sheria ya mazingira ili twende na wakati, lakini pia sheria hiyo izingatie hasa yale masuala ambayo yameweza kuzingatiwa katika sera ya mazingira ya mwaka 2019. Tukumbuke kuwa Zanzibar sasa hivi inataka kuingia katika sakata la utafutaji wa mafuta ambalo linahitaji mhimili mkubwa wa kisheria ya mazingira.
Kabla sijaenda kule, kwanza nataka kujua JB hapo niambie nini tofauti ya idara ya mazingira na mamlaka ya usimamizi mazingira?
Asante ndugu mtangazaji, nafikiri labda kwa uwazi kabisa tofauti ya mamlaka na idara.
Kama utakuwa na uzoefu wa nyuma kidogo wa idara nyingine, idara kimsingi huwa ni miongozo, zinatengeneza miongozo na kusimamia sera pamoja na sheria, na mamlaka mara nyingi au mara zote ni vyombo vya utekelezaji wa ile sheria. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa sana ambayo inaonekana katika idara.
Ndio.
Kwa hiyo vyombo hivi vya mamlaka kwa kawaida ni vyombo vya utekelezaji wa sheria, na pengine kwa idara ni vyombo ambavyo vinasimamia au vinaongoza au vinatengeneza sera na sheria ili kuhakikisha kwamba vyombo vya utekelezaji vinafuata sera na sheria hizo.
Sasa tuje kwenye hiyo sheria ya mazingira, unasemaje 2015 ambayo ni mpya?
Sheria ya mazingira ya 2015 inasema kwanza tutakuwa na vyombo hivyo viwili, na ndivyo vilivyompa Rais, Mheshimiwa Rais, nguvu ya kuweza kuvitangaza rasmi vyombo hivyo, na kwa vyovyote vile sasa ni utekelezaji kusema kweli, kama alivyosema mkurugenzi mkuu hapa kwamba kwa sheria ile ya mwaka 96 ilikuwa ina baadhi ya kasoro au mapungufu ambayo ilikuwa ni vigumu kidogo katika utekelezaji wake, na hususan katika mambo ambayo pengine yalihitaji adhabu. Kwa hiyo kama idara, kulingana na miongozo ya kisera, ilikuwa haitoshelezi kwa kweli kutekeleza pengine adhabu na usimamizi mkubwa zaidi katika masuala zima ya mazingira, hasa katika uharibifu na kadhalika. Kwa hiyo kwa upande wa sheria hii sasa ambayo ni ya 2015 inatoa nguvu sana kwa ajili ya kupambana pengine kwa namna ya pekee, namna ambavyo pengine mazingira yetu tunaweza tukasimamia katika visiwa vyetu. Kwa hiyo hiyo ndio sheria inavyozungumza. Sasa mambo mengine yote yanayofuatana na kila kwa mfano mamlaka na pengine kwenye idara yako wazi na kila mtu anapaswa kuelewa ili kuhakikisha kwamba tulikuwa na mtizamo aina fulani katika mwaka 96 kwa sheria ile 96 namba 2, lakini pia sasa tunakwenda katika mtizamo mwingine kulingana na hali inavyokwenda ya kidunia, lakini pia na watu wetu namna ambavyo pengine wamejikita kukwepa baadhi ya mambo ambayo ni muhimu na wakijua kwamba ni uhai wao.
Ndio. Ndio.
Sasa haya mamlaka ni tofauti kidogo na namna ilivyokuwa inakwenda idara kwa wakati ule.
Una lolote la kuzungumza katika alozungumza kabla sijakupa swala jingine?
Ni hilo kuwa ukiangalia sheria ya sasa hivi ya mazingira zaidi inajaribu kupunguza changamoto za kimazingira zinazoambatana na uchafuzi wa mazingira, changamoto za kimazingira zinazoambatana na uharibifu wa mazingira, kwa sababu ni maneno mawili tofauti. Lakini kubwa zaidi inaweka muundo au mfumo wa usimamizi wa mazingira pamoja na kuzingatia swala la mabadiliko ya tabia nchi. Sasa labda tuende detail kwa undani zaidi, sasa kuna nini katika hiyo sheria.
Ndio.
Sasa nikianza na hapo, unaweza ukasema sheria ya mazingira hii mpya ina sehemu 16 na ina vifungu 80, na kwa ujumla wake unaweza ukaigawa katika maeneo matano makubwa. Eneo la kwanza ni eneo la kiutawala, yani kwa maana ndio hapo inaunda zile taasisi za usimamizi wa mazingira. Kuna hiyo idara ya mazingira, mkurugenzi wa mazingira, kuna mamlaka ya usimamizi wa mazingira, lakini pia kuna kamati ya ushauri wa kimazingira. Kwa hivyo hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili tunasema ni eneo ambalo linajaribu kupunguza au kuondoa uchafuzi wa mazingira, na hapo tunazungumza swala la udhibiti wa taka, swala la udhibiti wa maji machafu, swala la vitu hatari, swala la uchimbaji wa mafuta na masuala ambayo yanaweza yakapelekea uchafuzi wa mazingira, viwango vya kimazingira. Sasa kwenye swala hili kwa mfano la taka, inasema kuwa halmashauri zote kwa kushirikiana na wadau zinatakiwa kutenga maeneo maalum ili kwa ajili ya utupaji na uhifadhi wa taka. Sasa wananchi wote watatakiwa kutupa katika maeneo yale taka kwa mujibu wa maeneo ya halmashauri zao.
Ndio.
Sasa mtu akienda kinyume na hapo, kwa hivyo sheria sasa inatakiwa ichukue mkondo wake. Sasa hilo ni eneo moja la uchafuzi wa mazingira, lakini pia tuna uharibifu wa mazingira.
Ndio.
Sasa uharibifu wa mazingira unatokana na nini? Unatokana na mambo mbalimbali, lakini kubwa unatokana na uvunaji au uchukuaji kiholela wa maliasili Zote. Na hapa tunapozungumza maliasili tunazungumza maliasili ambazo zinarejesheka kwa maana miti na viumbe hai vya maliasili, lakini pia na maliasili ambazo hazirejesheki, mchanga, mawe, kokoto na mfano wa hayo. Sasa yote hayo yameweza kuelezewa namna gani tutaweza kutumia maliasili hizo au bioanuai hizo au bioanuai bila kuathiri mazingira yetu. Sasa mtu atakaye kwenda kinyume, atakaye kiuka utaratibu ambao umewekwa kisheria, kwa hivyo kuna adhabu zake zimewekwa. Lakini eneo jingine la tatu ambalo nalo lina umuhimu wake ni swala la usimamizi au hifadhi wa vyanzo vyetu vya maji.
Wa maji.
Tufahamu kuwa sisi Zanzibar tunategemea maji ya groundwater, yani maji ya chini ya ardhi.